Karibu tena katika somo letu la leo, na leo tunaangalia maajabu ya tendo la ndoa kimahusiano, kama tulivyoanza maajabu ya tendo la ndoa kibiolojia, maajabu ya tendo la ndoa kisaikolojia, na leo tunaangalia maajabu ya tendo la ndoa kimahusiano. Kama vile ambavyo haiwezekani watu kushiriki tendo la ndoa pasipokuwa na mahusiano, ni muhimu kujua madhara na athari za tendo la ndoa katika mahusiano, hasa mahusiano ya jinsia mbili. Maana huwezi ukawa na tendo la ndoa na jinsia moja. Ni lazima uwe na jinsia mbili, kuwe na mwanamke na kuwe na mwanaume, sawasawa na maandiko matakatifu na jinsi Mungu alivyotuumba. Hivyo katika maajabu ya tendo la ndoa kimahusiano, jambo la kwanza, hujenga uaminifu kati ya watu wawili. Tendo la ndoa ni njia ya kujenga uaminifu wa kihisia kati ya wanandoa, hasa wanaposhiriki kwa heshima na uwazi na utaratibu. Inakuwa ni fursa ya kuimarisha na kujenga uaminifu kati ya watu wawili. Wale wanaofanya tendo hili la ndoa kwa furaha, wanafanya kwa amani, na hisia zao zimeweza kutafsiriana. Hisia ya mume ikatafsiri hisia ya mke, na hisia ya mke ikatafsiri hisia ya mume. Wanakuwa na muunganiko mzuri wa kuaminiana, maana katika jambo hilo kila mmoja anakuwa huru na anakuwa wazi kwa mwenzake, na hivi jambo hili linasababisha kuimarika kwa mahusiano yaliyo na uaminifu ndani yake. Physical intimacy strengthen emotional glue that binds partners together. Kwamba huu muunganiko na mapenzi ya kina yanaimarisha mahusiano, ni kama gundi inayogundisha mahusiano ya watu wawili pamoja, ambayo hayawezi kuachanishwa kirahisi. Na ndio maana utakuta kwamba wale ambao wanajihusisha na tendo hili la ndoa na si wanandoa wanakuwa na madhara makubwa sana, hata pale wanapokuwa kila mmoja ametengana na amekaa kivyake, kwa sababu kulikuwa na bondi hapo kwanza, na hii bondi kuiachanisha ni changamoto. Na ndio maana shetani anapambana sasa hivi na wanandoa kuhakikisha kwamba anavuruga mpango huu ambao Mungu aliuweka kati yao, maana mpango huu unaimarisha uaminifu, unaimarisha watu kuwa pamoja. Na nikwambie kitu rafiki, ukiona katika ndoa yako, katika mahusiano yako kumekuwa na changamoto katika tendo hili la ndoa, ni kupambana na kuhakikisha kurejesha tena, maana shetani ana mpango wa kuvuruga. Maana hapo ndipo kiini, ndipo kisima cha maji ya kunywa kilipo. Utahangaika na kiu. Ndio wakati wa kujenga na kuimarisha, kupalilia msingi wako ili usiweze kuyumbishwa na kuharibika, maana ni chanzo cha uaminifu cha ndoa ni katika tendo hili la ndoa. Lakini jambo lingine katika kuimarisha mahusiano ni kuimarisha mshikamano. Wanandoa wanaoshiriki tendo la ndoa mara kwa mara na kwa uaminifu wanashirikiana kihisia na kimapenzi na kimawazo, maana wanaimarishwa katika kuwa mwili mmoja. So physical intimacy inaimarisha mshikamano. Lakini jambo lingine, inafanya mawasiliano kuwa bora, inaimarisha mawasiliano yawe bora. Si mawasiliano tu, yanakuwa bora, yanaboreshwa.
Kwa sababu tunatoka mawasiliano ya mdomo, tunakuwa na mawasiliano ya macho, tunakuwa na mawasiliano ya viungo, tunakuwa na mahusiano ya hisia, tunakuwa na mahusiano ya kiakili. Kwa hivyo yanaimarishwa. Unakuta hawa watu walio katika muunganiko huu ni vigumu kutengana, kwa sababu wameunganika katika kila nyanja. Mahusiano yao ni mahusiano yaliyoboreshwa, si mahusiano ya kupeperushwa na upepo. Kwa hiyo tendo la ndoa ni fursa ya wanandoa kuwasiliana kwa kiwango cha juu na kiwango cha ndani zaidi. Hata bila maneno wanaweza kuwasiliana. Wale ambao wameoa na kuolewa, mtakuwa mashahidi kwamba kwa sababu unampenda mke wako, kwa sababu mnashirikiana vyema, hata ukiwa mbali, hisia zako anaweza akazihisi akiwa mbali. Na hiki ndicho tunachokizungumza kwamba kunakuwa na mahusiano bora yaliyoboreshwa. Lakini jambo lingine ni kushirikiana katika upendo. Tendo la ndoa ni njia mojawapo ya wanandoa kuimarisha na kushirikiana, kushiriki upendo wa kina na huruma kwa kila mmoja. Sexual intimacy is an expression of deep love and care. Tendo la ndoa ni jambo linaloashiria na kuimarisha upendo wa kina na kujali, kuimarisha urafiki wa ndani zaidi. Hakuna watu wanaokuwa marafiki wazuri kama wanandoa wanaofurahia ndoa yao. Wanandoa wanaoshiriki tendo la ndoa kwa heshima huimarisha urafiki wa ndani na wa kudumu. Friendship and love grows strong through shared physical and emotional intimacy. Kwa hivyo wanandoa, ni washauri, mnapokuwa katika mahusiano yenu, shirikianeni kihisia na kimwili na kimawazo. Unapokuwa katika hilo zoezi, ni lazima mawazo, hisia na viungo vyote viwe mahali hapo, na hapo mambo yatakaa vizuri na Mungu atatukuzwa, maana ameweka jambo hili ili kuimarisha mahusiano, kama vile ambavyo Mungu anatamani sisi kuhusiana na yeye kwa karibu, ndivyo ambavyo anatamani sisi kuhusiana na wake zetu na waume kwa ukaribu, ili upendo wa Mungu uweze kudhihirika katika maisha yetu. Rafiki, nikukaribishe tena kuendelea kufuatilia vipindi hivi, maana mada yetu itaendelea. Tutazungumza zaidi maajabu ya tendo la ndoa, na Mungu akubariki sana.